Wakili na mwanasheria wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Simon Patrick ametolea ufafanuzi juu ya shutuma zilizoibuliwa na Feisal Salum juu ya kupatiwa manyanyaso na klabu hiyo na kutotaka kuendelea kumpa ushirikiano ambao anadai ameukosa kwa viongozi wakati akiitumikia klabu hiyo. Na hii imejiri baada ya Feisal Salum kuwasilisha ombi lake mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kupitia shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo aliwaomba waweze kuingilia mchakato wa kuvunja mkataba wake na Young Africans ili aendelee kucheza mpira kama ilivyo kwa wachezaji wengine, akidai kwamba mpira ndiyo ajira yake. Ikumbukwe Feisal Salum alitangaza kuvunja mkataba wake na waajiri wake Young Africans, ambapo ilikuwa ni Disemba 23 mwaka jana, wakati Young Africans ikijiandaa kucheza mchezo wake dhidi ya Azam FC uliofanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Tangu hapo Feisal Salum Feitoto hakufanikiwa kuichezea Young Africans mpaka hii leo tunavyozungumza hapa, na baadaye mwezi Januari Young Africans shauri lake la kwanza dhidi ya Feisal Salum lilisikilizwa mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kamati ikaamua kwamba Feisal ni mchezaji wa Young Africans. Shauri hilo likasikilizwa tena mwezi Machi na shauri likatupiliwa mbali kwamba bado uhalali wa kwamba Feisal ni mali ya Young Africans. Lakini Machi 6 mwaka huu Young Africans walitoa press release wakisema kwamba klabu inayomhitaji Feisal ije mezani, au kama Feisal akitaka kuondoka aende mezani wakafanye negotiation. Jambo hili linaonekana kwamba bado ni gumu kwa kuwa mchezaji wa Yanga Feisal bado hakuweza kwenda kufika mezani kwa Young Africans kwenda kwa ajili ya majadiliano zaidi, lakini alichokikomalia yeye ni kuvunja mkataba na waajiri wake Young Africans. Kabla sijakupeleka kwa kile alichokizungumza Advocate Simon Patrick ambaye ni mwanasheria wa Young Africans, ni kupitishe kwenye barua ambayo Feisal Salum aliitoa siku ya juzi juu ya kuomba kuvunjiwa mkataba wake, ambapo ilisema hivi: yahusu maombi ya kuvunja mkataba. Mimi Feisal Salum Abdalla naomba kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Nimeamua kufikia uamuzi huo kutokana na kushindwa kuelewana kwa muda mrefu na pamoja na kupitia manyanyaso mbalimbali na uongozi wa klabu ya Yanga. Ninaomba ofisi yako kupitia kamati husika kushughulikia jambo hili kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Mimi kama mchezaji, mpira ndio ajira yangu, hivyo basi nahitaji kucheza kwenye timu ambayo inanipa ushirikiano na inayothamini na kujali maslahi yangu, na imani ombi langu litashughulikiwa haraka. Wako katika maendeleo ya mpira wa miguu, Feisal Salum Abdalla Feitoto, ambapo hii barua alipeleka moja kwa moja kwenda kwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Ndio sasa wakili wa Young Africans ama mwanasheria wa Young Africans Advocate Simon Patrick alizungumza mambo mengi siku ya jana, ikiwemo ni namna ambavyo watu wamekuwa wakimjaza mchezaji huyo na kuja kutafuta sympathy katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nitakumegea kidogo kwa kile interview ambayo alifanyiwa na Irene Kilango ambaye anafanya kazi katika kituo cha Global Media, Global TV, ambapo Feisal Salum ambapo kumradhi Simon Patrick alijibu hivi: bwana mdogo hakufukuzwa Yanga, kukaa nje anajitakia mwenyewe. Klabu ishatoa msimamo wake toka tarehe 6 mwezi Machi mwaka 2023. Kijana akitaka kurudi anakaribishwa, akitaka kuondoka aje tubariki safari yake. Kama kuna timu inamtaka ije mezani. TFF na kamati zinapotezewa muda. Mkataba baina ya Yanga na kijana hauwezi kuvunjwa na mtu yoyote tofauti na wahusika wa mkataba tu, na Yanga haijapokea maombi ya kuvunja mkataba. Kama mtu akiandika barua kirahisi vile na akatokomea kusikojulikana, baadaye akaibuka kutaka kamati ibariki utoro wake kazini, unakuwa umeweka precedent mbaya sana, ambayo kuna siku utaamka asubuhi ukute timu fulani wachezaji wake wote wamechukuliwa kwa staili ya kuandika barua na kusababisha ligi kushindwa kuendelea. Kwa wanaomuonea huruma eti kijana kiwango chake kitapotea, na wakumbusha kwamba kijana hajafukuzwa, aliamua kutoroka kambini kwa kuchagua kwenda kufanya mazoezi mwenyewe fukwe za Zanzibar. Haki kutendeka kwa kufuata sheria, sio kufuata huruma. Nawaomba wanayanga tuendelee na maandalizi ya mechi yetu ya dabi. Hii ni mechi muhimu sana kwetu, haya mengine yasiwapotezee muda. NB. Kuna msemo wa kisheria husema the court is not your mother to give you whatever you want, yani mahakama sio mama yako kukupa kila utakacho. Kauli ya kibabe hii, lakini ndio maneno kutoka kwa mwanasheria wa Young Africans Advocate Simon Patrick juu ya sakata hili la Feisal Salum ambalo kwa takribani mwezi wa 5 sasa limeendelea kushika headlines mbalimbali katika mitandao ya kijamii, na mara nyingi huwa linaibuka wakati Young Africans anapokuwa akienda kwenye michezo mikubwa, nikimaanisha ile michezo ya kimataifa pamoja na michezo hii kama ya dabi. Lakini sijajua ni sababu ni nini, labda ni sababu za propaganda za mpira wetu. Mimi nikuambie tu subscribe channel hii ili basi nizidi kukupa taarifa zile ambazo nazipata na tunazichakata kutoka vyanzo mbalimbali. Kumbuka pia kutuachia maoni yako hapo chini ili tuendelee kufanya kazi nzuri, bora na ya kuvutia kila itwapo leo. Mwenyezi Mungu aibariki Alhamisi yako.